Kodi kutoka Tanzania imetolewa na Baba Yaga Nay wa Mitego au vipi? Yeah, Mr. True Boy ametoa kodi kuhusu watoto wake, hasa mtoto wake wa kike. Naye ameposti hiyo kupitia Insta story, amesema moja kati ya kitu sitataka ni kusikia mtoto wangu wa kike kwenda kujitegemea, yani kupanga.
Yeah.
Hata awe anafanya kazi wapi, mshahara mkubwa vipi, ni nyumbani tu.
Yeah. Ndio.
Mtoto wangu akitoka nyumbani labda kwenda kwa mumewe,
Baki ameolewa eh.
na ndoa ikimshinda arudi kulala nyumbani aje ale maisha, aje afurahie maisha.
Alebata.
Anasema hivi, mtoto wake wa kiume muda wowote akihitaji kwenda kujitegemea, hiyo fresh, umenielewa? Na mwisho wa siku anasema kwanza mtoto wa kiume kwake kukaa mwisho ni miaka 17, Nay wa Mitego, sio? Umenielewa? Yeye mtoto wa kiume atatoka, lakini wa kike atakaa nyumbani hadi aolewe, na ndoa ikimshinda mtoto wa Nay atarudi nyumbani kula raha kwa sababu babake anapambana.
Sasa mimi niko tofauti kabisa na my brother from another mother.
Afu mchane.
No, mimi niko tofauti kwenye huo mtazamo.
Ila Nay yeye amesema kwa watoto wake.
We watoto wake.
Yeah.
Sasa mimi niko tofauti, unajua vipi?
Okay.
Mimi zamani bana ndo nilikuwa naona kama namna gani mtoto wa kike anapaswa kufanyiwa hivyo.
Awe.
Yaani kwa mfano hivyo.
Get kali nini ndani.
Era ya zamani.
Yeah.
But
Actually sio get kali, ni kwamba tu hataki akajitegemee, awe chini ya uangalizi wake.
yani hutaki kujitegemea ile kwenda niwe tulia hapa. Ila mimi kiukweli kwa dunia sasa hivi ninavyoiona na namna ambavyo nimekutana na masongo mbingo mengi, lakini pia namna ambavyo nimewaona baadhi ya vijana, sio wote, baadhi ya vijana wa kiume wakipitia kwenye baadhi ya matukio na mishe fulani za ajabu.
Yeah. Masongo mbingo. Yeah. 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 Yeah.
Mimi bana, mtoto wangu wa kiume ndo
Ataka sana home yani.
yani kwanza ulinzi wake ni wa hatari sana.
K4S wale pale. Ni K4S security kila sehemu.
Nawaona kabisa. Yani naona kwa sababu kaka,
Yeah.
yani nimekuja kujikuta na kuja kuona watoto wa kiume masanga ambao wanapitia kwa dunia ya leo.
Ah, noma bro. Kwa dunia ya leo.
Nafikiri watu wengi wananielewa.
Na mi pia nakuelewa.
Wananielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri kaka.
Yani zamani ilikuwa mtoto wa kiume anaweza akatoka nyumbani akaenda kuzurula. Unajua maana kuzurula ile kutembea.
Afu mtu asiwaze.
Usiwaze, hata karudi saa 12, wewe usiwaze.
Yeah.
Lakini this time around bro, mtoto wa kiume yani mimi bwana, yani bwana Mungu.
Yuko wapi? Kwanza ametoka na nani?
Yani mimi sio tu kutoka na nani.
Yeah.
Yani kuna wale ndugu ambao wanakuja sasa kutembea, lazima ujiulize anakuja ni nani?
Mpwa.
Habari za mjomba?
Unajua kuna mjomba na kuna mpwa.
Mimi hapana.
Huu mpwa wake, mpwa.
Bana kiukweli.
We.
Mimi kiukweli mtoto wa kiume na kwa mimi na.
Kwa hiyo ungekuwa ni Nay wa Mitego, ingekuwa ni vice versa.
Yeah kabisa.
Like mtoto wako wa kike angeweza kujitegemea muda wowote anaohitaji, lakini wa kiume ndio angekuwa chini ya uangalizi wako.
Yeah. Yani no. Kiukweli. Nakwambia wote nielewa, na nafikiri kuna watu wananielewa.
Mi nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana.
Ndani ya muda mfupi kwa hichi kipindi ambacho tuko town, nimeshuhudia vitu vingi vya ajabu, sio ajabu, vya ajabu sana.
Yeah. Mabest anakuambia hii dunia ya ajabu sana.
Tuna adab sana.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Unanielewa bwana? Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo mimi hasa na hiyo kodi yangu mimi nakupa mimi binafsi.
Kula kodi hiyo kutoka kwa Nay wa Mitego. Ndio yako sasa. Wa kiume atakaa sana ndani.
Hii ya kwangu. Kiume yani bwana Mungu yani ajiandae kwenye stiki ni nyingi sana.
Mu atakuwa brother house.
No. Bana sawa, wakati tunaendelea ku light up your energy, ku light up your vibe.
Yeah.
Power na Serengeti kwenye code hapa. Mimi nakutambazia kodi kutoka Plus One Marekani. Chukua ile pale, huyu mwingine achukue fasta tu, yani bila visa, bila passport tumedondoka pale New York.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Ndio hapa nakutambazia kwamba Billie Eilish huyu ni mwanamuziki kutoka Marekani ambaye sasa hizi anafanya vizuri sana duniani, unanielewa vizuri.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa yeye amemtaja msanii Tekno Miles, unanielewa uzuri.
Okay. I like you, Tekno.
Tekno tejo ona ona da da sila la vina zino ya ai.
Yeah. Take the man. Oh na na na. Yeah. Eti gang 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 gang.
Ai bane, unanielewa vizuri, kutoka Nigeria, kama ndo msanii wake pendwa ambaye anamsikiliza sana, na amesema hakuna wimbo ambao Tekno ameuimba yeye haujui.
Kwa maana yake Billie Eilish anaijua di I like Tekno.
Tekno
Yeah. Yeah.
Maria Tondoke.
Maria, Mari, kuna Diana, oh Diana.
Bwana, mimi na light up your energy na kodi ya mwisho kutoka Plus One, of course Marekani huko huko. Hii kodi kutoka Marekani imetolewa na Spotify ambao wametoa list ya wasanii wa hip hop ambao wanasikilizwa zaidi, umeelewa, kupitia mwezi uliopita, kwa mwezi uliopita kupitia Spotify yenyewe imetoa list ya wasanii watano. Watano ni Kanye West, yupo kwenye top 5, amesikilizwa mara milioni 604. Wa nne ni Future mara milioni 617. Wa tatu ni Travis Scott mara 754 milioni, na wa pili ni Kendrick Lamar, yeye amesikilizwa mara milioni 964. Hizi ni streams wanangu. Na wa kwanza ni Drake Drizzy ambaye yeye amesikilizwa mara bilioni 1.39 kwa mwezi Juni tu.
Oh my God.
Oh my. No makaka.
Ni hatari.
Yani mara bilioni 1.39 kwa mwezi Spotify.
That's Spotify.
Na unajua kama Apple Music pia wametoa ngoma bora 500 zilizowahi kufanya vizuri namba 1 kwenye Apple Music.
Yeah.
Unajua ngoma ya namba 1 ni ipi? Tutakurudisha baadaye, subiri.
Ah.
Oh my.
Bane.
Noma sana me.
Kwa kuna namna ambavyo hapo kama Kendrick hivi kapigwa.
Kendrick kapigwa na hii sio story, ni kwamba ule upepo tu wa ile beef na Super Bowl ulikuja kama ukampa nafasi yake Kendrick, and of course ana deserve kwa sababu ana uwezo, umeelewa. Lakini when it comes to streaming brother, Drake Drizzy ndio beast, ni msanii ambaye amevunja hizo records za streaming karibia miaka 5 back to back, umenielewa?
GNX. Sio kwa sababu ana stream booster.
Sio kwa sababu ya Stream Booster, kwa sababu Stream Booster mwenye hiyo case ni Kendrick Lamar na ni Drake ndio alikuwa anaongea kuhusu hizo mbanga, umenielewa sijui? Kwa hiyo Drake ni miongoni mwa wasanii ambao wamejipata ni kinoma noma kwenye mambo ya streaming platform, na hiyo waga inatokea, sio wasanii wote na sio talent.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.